Unajua wakati mwingine ni rahisi kuandaa mahubiri kama nilivyoandaa hapa. Ni rahisi kutunga nyimbo kama watu wanavyoimba. Ni rahisi kufundisha kama watu wanavyofundisha. Lakini shughuli ipo kuishi kwenye mafundisho yako, ipo kuishi kwenye mahubiri yako, ipo kuishi kwenye maneno ya nyimbo zako. Siku zote mtu kibanwa ndipo uhalisia wa kilichoko ndani unapotokea. Maana kuna watu wanasema mimi nimesimama niko ngangali. Tutajuaje ungangali huo? Huo ungangali lazima upimwe. Ndio maana hata Yesu wakati anazungumza na watu anasema kila ayasikiaye maneno yangu na kuyashika na kuyatenda atafananishwa na mjenzi aliyejenga nyumba yake msingi wake kwenye nini? Kwenye mwamba. Na tunajuaje msingi uko kwenye mwamba? Mafuriko.